Basi kama nilivyokuambia Chuchu. Yaani mshikaji yule. Mshikaji yupo vizuri, sio anakuwa na zinja yani. Yaani mwenyewe nitafurahi kama kweli unachoniambia umekubali kweli.
Kweli.
Unaona? Eh. Yaani kila tukikaa Chuchu sijui nini, yaani akili yake tulie. Eh.
Kiukweli hata mimi nimefurahi sana kwa sababu Omi ni kijana mmoja mstaarabu, tena ni mkarimu.
Sana.
Amenisaidia sana kiukweli.
Ya sijui nikushukuru vipi. Yaani natamani. Sema ndo hivyo. Kama kweli uliongea ndo unamaanisha, mimi nitafurahi sana. Ulikuwa shemeji yangu kwa zinja, unakuwa shemeji yangu kwa Omi.
Umeona?
Na sasa hivi ndo umepata mume. Yule sio zinja, zinja anakupiga piga anakuumiza nini ya nini?
Kabisa.
Tutakiki apigwe. Yule mshikaji mwenyewe kwanza unaona, yaani ukiumia anakuwa mpole jamani chui.
Kiukweli hata mimi sina cha kumlipa zaidi ya kumkubalia tu. Hata mamangu nikimwambia atafurahi sana.
Bwana. Basi poa, tusipoteze muda. Wewe nenda home. Niache niende kwa mshikaji. Maana mama sasa hivi naye mkorofi mamako sote vile.
Hamna bwana.
Usiniangushe.
Aya, asante.
Vipi mwanangu, mbona umechelewa sana?
Babu wewe acha tu. Mazungumzo yalikuwa matamu noma.
Kwa hiyo
Ah, uko dole tu, mimi unajua zangu. Mimi silembeshi.
nini?
Sio kuangusha mwanangu.
Usinitanie mwanangu.
Yaani hapo nasubiria wewe tu. Mimi, yaani mimi nasubiri ndoa watu tuimbe watu. Haya kaolewa, karudi nyumbani kutembea. Babu wewe tu. Yaani ushinde wewe.
Mwanangu, mimi nakushukuru sana leo kwa msaada wako. Sina cha kukulipa.
Na wanangu usiwaze. Unajua eh.
Baba, yule bwana tunamkomesha safari hii. Yaani